Hili jengo ni kama limekufa, lakini bado linaishi.
Majina yangu naitwa Bantu Joseph.
Jengo namba 13. Jengo namba 13. Jengo namba 13.
Vipi? Wamemuua?
Hawajamuua. Hajafa. Ndele. Buda atabaki kuwa Buda. Buda sio mtu wa kawaida Ndele. Buda sio mtu wa kawaida. Bantu hajamuua Buda. Ni kwamba wakati Bantu amemwamuru yule kishoka wake amkate Buda na shoka, cha ajabu ni kwamba shoka likagoma kumkata Buda. Na kibaya zaidi ni kwamba shoka likaanza kumgeukia kishoka.
Sakafwire!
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 Ubuda! Sakafwire mwana wetu!
Sakafwire!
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 Mwana wetu Sakafwire!
Sakafwire!
Sakafwire mwana wetu!
Sakafwire! Hawajamuua!
Hawajamuua.
Buda ni mtu hatari sana.
Sana.
Buda ni mtu noma.
Noma.
Buda ni mtu na nusu.
Na nusu. Bado mwiwe, ibuya kaya. Ibuya kaya no Buda Sakafwire.
Sakafwire.
Sakafwire mwana wetu, Sakafwire.
Sakafwire.
Sakafwire mwana wetu.
Ikombe, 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 Ikombe.
Kaka Dedan, umezisikia habari zinazoendelea hapa Ikombe?
Habari? Habari gani?
Yule mgeni alioingia hapa Ikombe na ametafutwa kwa muda mrefu sana. Jana amekamatwa na kaka Bantu na amepelekwa kwenye uwanja wa mauaji.
Hii inawezekanaje sasa? Na kama hivyo basi Bantu amefanya siri sana. Hadi mimi sijalijua hilo.
Na amefanya siri kweli. Na kumbe mgeni mwenyewe ni mtoto mdogo tu.
Sasa hapo wananichekesha sana. Yaani mtoto mdogo anawasumbua kwa kipindi kirefu hicho. Na kama ni hivyo basi amewasumbua.
Unasema kuwasumbua? Kuwasumbua kina nani? Yaani wewe umejitoa. Yule katusumbua wote.
Ni sawa.
Na nasikia kipindi anataka kuuawa yule mtoto, walikuwa akitaka kumwekea tu shoka, basi ile shoka inageuka na kumrudia muuaji. Yaani kimekuwa ni kitu cha kushangaza.
Nakumbuka wazee wa zamani walisema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hii ina maana gani? Huenda huyo mtu alikuwa hana makosa na ndio maana shoka lilikuwa linawarudia wenye makosa. Sasa hata hivyo, kijiji cha Ikombe inatakiwa tufanye udhibiti juu ya umwagikaji wa damu, kwa maana kumekuwa na umwagikaji wa damu mwingi sana. Hivyo mtu unajisikia unaenda kuua mtu pasina sababu yoyote. Hili halikubaliki. Hili sio jambo zuri. Wanakijiji wa kijiji cha Ikombe wana haki za kuishi. Hivyo sio jambo zuri sana kuendelea kufanya umwagikaji wa damu au kuwaua pasina sababu, kwa sababu tu eti sisi tupo juu ya sheria ndio iwe kama kigezo cha sisi kufanya tunaolitaka. Hii haikubaliki. Hii haikubaliki hata kidogo.
Yaani huyu hajali lolote, hajawaza chochote. Hivi yuko sawa kweli huyu? Yaani mtu ametusumbua kwa muda mrefu. Saizi anasema eti mnyonge mnyonge haki yake mpeni. Kwa haki gani sasa?
Unaondoka ondoka tu wakati nimeweka mkuki kwenye kichwani.
Maskini, maskini, maskini. Yaani nilichokiona leo nimefanywa nalegea. Hivi Chocho, umekielewa kweli?
Yaani toka nizaliwe Ikombe. Ikombe sasa hivi basi imekuwa ni hatari. Ikombe inawaka moto. Na siku zote bwana anakuambia, ukistaajabu ya puyupuyu basi utayaona kwenye Ikombe. Na haya maajabu ndio sasa hivi hapo kwenye Ikombe. Huwezi amini, ninashuhudia kwa macho yangu mangapi? Mawili. Shoka linawaka moto. Shoka linaruka huku. Shoka linaenda hivi. Afu linamrudia sasa bwana Kishoka mwenyewe. Babu Kishoka. Leo tungekuwa tumeshampoteza.
Yaani haiwezekani kabisa. Yaani tangu nizaliwe sijawahi ona tukio kama lililotokea leo. Muuaji anataka kumuua mtu afu shoka linamgeukia yeye, anataka kumuua yeye. Unajua tangu nizaliwe katika kijiji cha Ikombe nishazoea kuona mauaji ya kirahisi kabisa. Yaani mtu anakufa anakufa hata kama awe lipande la baba. Yaani kama yule kijana yule pale huwa anatutetea pale kwenye kwa chifu siku ile, unakumbuka? Misuli misuli huwa anakufa kirahisi. Ya leo katoto kadogo hivi, shoka anataka kuua tu, shoka linamgeukia yeye. Anataka kuua tu, shoka linamgeukia yeye. Yaani leo muuaji kidogo tu afe yeye.
Bana, leo ndo nimeamini kuwa uchawi upo. Walikuwa unanilisia kuhusu wewe kulogwa, kupoteza kumbukumbu, basi leo ndo nimeyaona. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Mtu ataka kufa, muuaji. Ila wanasemaga kwamba utafanya yote lakini mwisho wake utakuja kulipwa uliokuwa unayafanya. Basi malipo yake yalikuwa yamekaribia bwana Kishoka. Alikuwa anaenda kulipwa sasa mshahara wake au malipo yake ambayo ameyafanya kwa muda mwingi. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya kustaajabu, ila cha muhimu tumepata ujumbe wa kupeleka kwa wanakijiji. Nimepata cha kusema sababu koo lilikuwa jeupe.
Jamaa, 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 jamaa. Yaani hapa amenifanya nawaza, nafikiria hata cha kusema nakosa. Unajua tangu nianze kumjua yule hakijawahi kutokea kitu kama hichi ambacho nimekiona leo kwa macho yangu mawili. Yaani hata hapa nilipokuwa nimekuwa na hofu, yaani na hofu. Leo imekuwaje? Kwa nini kwa kijana mdogo tena kadogo kabisa kadogo, yaani kwa kushika tu fanya tu na shoka kakichwa kanaruka kule chiu chiu, na sisi tunaangalia pale. Ila leo kila kipeleka shoka inarudi kwake, kila kipeleka shoka inarudi kwake. Nimelegea.
Yaani sio kulegea tu, kijiji kizima kimelegea.
Aha. Yaani ulivyoona pale shoka linamrudia yule muuaji, ili tukio linaashiria kabisa ni la kichawi. Sasa ule mpango wako ulioniambia kwamba twende tukatafute uchawi ndo tuanze sasa, alafu tukio kubwa kama hili ndo tuingie nalo sasa mtaani, tusambaze taarifa hizi kwa haraka sana. Tukishakuwa tupo wachawi, sisi tuna nguvu zile za kishirikina na sisi ni wanoma, umeona, tunawapelekea hao ambao hawakutokea katika eneo la tukio. Umeonaje?
Nachofurahi umeweza kunielewa sasa. Kwamba uchawi upo na sisi kama wajumbe wanoko tulioshindikana kwenye kijiji cha Ikombe inabidi tukatafute uchawi. Wazo zuri kwa kulipokea. Kwa hiyo hatuna muda wa kupoteza, ila mi bana, huu ujumbe lazima niupeleke. Kama atanoga atajua wenyewe. Nachoamini tukitafuta uchawi tutakuwa salama hata kama atakuwa ameloga. Ila nikalitoe kwanza kwa wanakijiji, kisha tuingie chaka kutafuta uchawi. Twende chaka, twende chaka kutafuta uchawi wa bibi.
Haya, we nengeneka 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 nengeneka. Angalia mwenzako, nimepotezwa kumbukumbu hapa nilipo, sielewi nilichokiona, japokuwa moyo wangu bado una jambo, una jambo natamani nikwambie kila siku, ila nengeneka, endelea.
Swala la kuhusu kutafuta uchawi, ngoja kwanza nipeleke ujumbe, ndipo tutashughulikia swala lako la kwenda kutafuta uchawi. Ila hii dukuduku baba siwezi kukaa nalo siwezi. Naenda, naenda, naenda. Baba, napeleka ujumbe.
Nakwambia tena mara ya mwisho. Sema kweli kwa wahusika. La sivyo hautaamini kitachokutokea. Nitakufanya kama nilivyokufanya miongo kadhaa iliyopita.
Basi sawa, nimekuelewa Su. Nitajua nini cha kufanya. Lakini punguza jazba. Na kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Mimi naondoka. Nikute chenye nimekwambia umefanya.
We shangazi, we shangazi. Vipi tena, mbona lala lala njiani hapa? Una shida gani? Mtondo mtondo.
Figili.
We kabisa kakisogo we. Sembwa. Kanini yako? Kanini yako? We kabisa kakisogo we kabisa. Yaani we jamaa yangu kabisa kutoka za moyoni. Nilitoka kabisa katika unyumba nini nikasema leo niende nikutane na kaka Kisogo kabisa, nikaambia hizi habari kabisa we.
Ka ujumbe gani yako Mwega Mwegali? Unajua tu mimi nikishasikia habari ujumbe. Yaani kama niwashosha. Yaani kama umenikuna kuna umenikuna kuna umenikuna kuna umenikuna kuna, yaani hapo umeshanifanya nalegea. Hebu niambie ka ujumbe gani yako?
Ila shida yako ni hii moja ambayo mimi sipendi kabisa. Ukishasema tu kukunwa kukunwa, mimi nashindwa kabisa kukuambia. Naweza nikakuambia kabisa we Kisogo majambo ya katika za moyoni kwangu we, lakini ukaenda kuyasambaza katika uchifuni.
Hayo mambo nishaachaga zamani. Yaani mimi kwanza kifua changu umekiona kina mambo mengi sana, kimehifadhi mambo. Kwa hilo jambo kiniambia tu siwezi nikamwambia huyu wala huyu wala huyu, nitakuwa nimeshasahau. Hebu niambie.
Sasa katika Kisogo we, unadhani mimi katika Ikombe hapa toka nimezaliwa katika Ikombe hapa, nimekulia katika Ikombe hapa we, nimeona katika viunjuru vingi kabisa. Vingine vina umbo kabisa namba 8 we kabisa, vingine namba 7 we, vingine vinakwenda kama vinarudi nyuma kabisa we. Lakini kuna kiunjuru kimoja we hapa, yaani kile kiunjuru kabisa Kisogo, nikija kukipata katika zamoni yangu kale naweka ndani kabisa kwa katika Kisogo we kabisa we, kwa sababu Bantu kabisa ametangaza katika kuoa katika Ikombe we, na mimi nakwenda kutangaza kuoa katika Ikombe. Yaani kuna kabinti kamoja we kabisa ni kazuri kabisa Ikombe kote mimi sijaona. Yaani ukisema katika umbo sijui ile ni namba 8 au namba 7, ile kama namba 12 kabisa. Yaani katoto kazuri kalimakola we kabisa we.
Ehe, binti gani huyo?
Hapo hapo katika kukuambia wewe. Nadhani kabisa unakafahamu kabinti fulani kanakaa katika unyumba nini kwao kule kabisa we. Kuna kanyumba fulani hivi kapo katika mlimani pale we. Anaitwa Kamayasa kabisa we. Yaani kabisa.
Maskini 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 maskini. Wewe hivi ushai kufa? Yaani unakufa taratibu taratibu huku unalegea, yaani unauawa hivi. Kichwa kinaruka kule. Sasa ngoja nikupe siri ambayo huijui. Mayasa ndo mwanamke pekee ambaye Bantu sisi. Afu kwani niwaambie kitu kimoja, sio nagona gona. Mimi ndo peke yangu ninazojua hizi habari. Mayasa ni mwanamke rasmi ambaye anataka olewe na Bantu. Wewe unashikashika mashavu ya Bantu, unamfanya kama mtoto, unafanya abuju buju.
Kabisa we kabisa kakisoko we kaka jamaa we kabisa katakuwa na wivu katika zamuoni kwake. Mimi haijalishi kabisa, sijui Mayasa anakwenda kuolewa na katika Bantu, na mimi we kabisa kale kabinti we kabisa, yaani kale kwanza nikikapata katika za moyoni, cha kwanza napiga chini kushukuru mizimu kabisa we, yaani kabisa kawe kabisa kama Yasa kwamba nikakose we, bora nikate roho kabisa kuliko kukakosa kama Yasa we kabisa Mayasa we yeah.
Zumba, mume wangu, hivi unajua hapa nyumbani kuna tatizo?
Matatizo tena? Hivi tutapumzika lini hapa kijijini kwetu Ikombe jamani? Eh? Hii tatizo gani tena jamani?
Zumba, hivi unajua sasa hivi simuelewi shangazi. Shangazi yani amekuwa ni mtu wa kushtuka, yani hata akilala mchana ni anapiga makelele. Yani huwezi amini sasa hivi shangazi ni mtu wa kulala mpaka njiani. Yani mimi nahisi sijui kashaanza kuwa kichaa, maana simuelewi kabisa mimi shangazi yangu.
Kumbe ni kuhusu shangazi yako?
Ndio.
Yule ni mtu mzima mama. Mwache, anajitambua yule. Alafu yule mke wangu, labda nikwambie kitu. Yule si alikuwa mganga yule? Huenda ni mizimu inampiga yule. Mimi nakwambia. Au anapigana na waganga wenzie. Ndio maana unamwona yuko vile. Yule wewe achana naye kabisa. Wala swala lake lisikushughulishe wewe. Mimi ngoja niende polini nikafanye mawindo, tutakutana baadaye, sawa?
Sawa Zumba, mimi naongea na wewe afu wewe unaondoka. We Zumba! Natamani nimpokee.
Bantu kijana wangu, labda tu nikwambie, mimi ndo mtu ambaye naweza nikalazimisha jambo lolote hapa kijijini lifanyike na likafanyika. Na kingine nikwambie, ndoa yako ipo, tutasherekea na wanakijiji watafurahia vile vile, watake wasitake, watasherekea.
Figili.
Nzembwa. Mama Lulu, wewe tena nini kimekuleta?
Debora, leo sijaja kwa sababu yako. Sababu iliyonileta hapa ni nyingine kabisa. Leo nina mazungumzo na Bantu, sio wewe tena. Bantu, leo nina mazungumzo na wewe. Nataka nikwambie kuwa Debora sio mama yako mzazi. Debora alijifungua siku moja na mama yako mzazi ambaye ndo alikuwa mke wa kwanza wa chifu. Debora alijifungua mtoto kilema. Alivyoona yeye amejifungua mtoto kilema, alimchukua akampeleka mbali huko. Debora alivyojifungua mtoto kilema, alilalamika sana. Na katika hayo malalamiko yake kuna kiumbe kilimtokea. Hicho kiumbe kinaitwa Ndume. Debora alifanya maagano na Ndume kwamba akishatekeleza matakwa yake mwanae atakuwa mzima. Kwa hiyo walikubaliana, walipeana mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kumuweka mama yako kwenye mti, na Debora alifanya hivyo. Jambo la pili ni kumpa maradhi ya kudumu chifu, Kwa kumpa madawa ya kumfanya alale na kupoteza kumbukumbu, na Debora alifanya hivyo. Na jambo la tatu ni kutoa kafara ya damu ya wanakijiji wa Ikombe. Debora alifanya hivyo. Na sadaka hiyo ilikuwa ni kwa watoto wadogo, wasichana ambao hawajaingiliwa na wanaume, wanawake wajawazito pamoja na wanaume. Debora alifanya hivyo. Na jambo la mwisho ilikuwa ni kukupoteza wewe. Upotee kama alivyopotea mama yako. Amlete mtoto wake ndio aje awe chifu. Na wakati huo huyo mtoto alikuwa sio wa chifu.
Kwa kufanya hivi umekisaidia sana kijiji cha Ikombe na wanakijiji wake. Tunajivunia sana wewe. Umebakiwa na kazi moja. Huu ndio ufunguo wa kufungua mti aliyefungwa mamake na Bantu. Chukua. Hakikisha ukimaliza kazi hii watakiwa urudi nyumbani.
Chifu na wengine wote mliopo hapa, pale mbele yenu si mnaona mti ule? Sio mti. Yule ni mama yake na Bantu.
Ikombe, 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 Ikombe.
Wanakijiji wa kijiji cha Ikombe, leo hii tumekusanyika tena hapa kwa pamoja. Kuna mambo kadha wa kadha.
yanaendelea hapa. Baada ya kuumwa muda mrefu sana au kulala kitandani muda mrefu sana, leo hii bila shaka mnaniona tena kwa mara nyingine. Napenda tu kuwataarifu kwamba kazi inaendelea. Wanakijiji wa kijiji cha Ikombe, baada ya kupotea muda mrefu, sasa nipo mbele yenu hapa. Kuna watu wamepiga magoti, wanastahili kupata adhabu. Malikia wa kijiji cha Ikombe, mke wangu wa tatu, amenikosea sana. Hapo mnapomuona pembeni yake kuna mtoa adhabu wa kijiji cha Ikombe pamoja na Malikia wamenikosea sana. Kwa hiyo kama wamenikosea, kijiji chetu huwa hakifugi ubovu hata siku moja. Leo hii wanastahili kupata adhabu kubwa sana. Kila mtu aliyokuwa kwenye kijiji hiki ataona hiyo adhabu ambayo inaendelea hapa. Lakini awali ya yote, kabla sijaendelea, kuna mtabibu wa kijiji cha Ikombe. Kuna mambo kadha wa kadha atayaongea kwa muda huu. Baada ya hapo hatakuja mke wangu kipenzi, malikia wa kijiji cha Ikombe wa kwanza kabisa katika hiki kijiji, ni mke wangu pendwa, yupo hapa. Baada ya kupotea muda mrefu, leo hii amerudi tena na tutakuwa naye hapa. Atasimama baada ya muda kwa ajili ya kutoa shukrani zake kadha wa kadha. Mtabibu uliochaguliwa na mizimu kwenye kijiji cha Ikombe, karibu sana.
Awali ya yote mimi nakushukuru sana, na siwezi nikaelezea furaha nilionayo kuona leo chifu wangu ukiongea na wanakijiji cha Ikombe. Lakini kama haitoshi, nina furaha kubwa sana kumuona pamoja na Malikia tukiwa katika huu mkusanyiko wa hadhara. Mimi naotaka kusema ni kwamba wanakijiji wa kijiji cha Ikombe, yote ambayo yalitokea tulikuwa tunayaona na mengine tunayasikia. Lakini mimi kama mtabibu wa kijiji nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa ujio wa yule mgeni aliyekuja kwenye hiki kijiji ambaye anafahamika kwa jina la Buda. Buda ndo aliyetusaidia mengi sana kwenye kijiji chetu. Matatizo ya njaa mlioyapitia, matatizo ya watu kukatwa vichwa, yale yote kuna namna ambavyo Buda alikuwa anatusaidia. Lakini hata hivyo tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa watu walioshiriki kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo naomba pia niwashukuru ndugu zetu, majirani zetu ambao tunashirikiana nao katika namna mbalimbali. Na hawa sio wengine, ni kijiji jirani, kijiji cha Atwelo. Waliweza kutuma baadhi ya watu wao kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa yale yote yanayoendelea kwenye kijiji chetu cha Ikombe. Najua nyewe wana kijiji mengi hamuyafahamu, lakini nikisema nianze kuwataja mmoja mmoja sitawamaliza. Ila kuna Ndele, kuna Wande pamoja na Buda. Ni baadhi ya watu ambao walikuja kwenye kijiji chetu kwa ajili ya kuja kutusaidia kututoa kwenye haya matatizo, na kwa asilimia kubwa wamefanikiwa. Shukrani za dhati tunazipeleka kwenye kijiji cha Atwelo pamoja na uongozi wao mzima kwa kutimiza ile mihadi ambayo tulikubaliana na mababu na mababu zao kwamba endapo kijiji chetu au kijiji chao kikipata matatizo basi tutasaidiana kwa hali na mali. Hivyo basi, Chief, sisi kama uongozi upande wa kijiji cha Ikombe kwenye masuala ya kitamaduni tunawashukuru sana Atwelo na tunawapongeza sana kwa jitihada zao kubwa za kuhakikisha kwamba wanakiokoa kijiji chetu cha Ikombe. Naomba ufikishe salamu zetu kwa viongozi na machifu wa kijiji cha Atwelo.
Sawa mtabibu, zimefika hizo.
Na labda ni leo niseme wazi tu, mtu ambaye alinikata mkono wangu, kiganja cha huu mkono, ni Bantu. Lakini kwa kuwa mimi ni mtu mzima na ninajua nini ambacho kinaendelea kwenye kijiji cha Ikombe, hata vile ambavyo nyewe hamvijui, nilijua kwamba Hazikuwa akili zake na wala sio kwa mapenzi yake. Ni kwa sababu ya huyu mtu mbaya, mchafu, mshenzi, mpumbavu Malkia ambaye hafai kuwa malkia wa kijiji cha Ikombe. Huyu ndo alikuwa anasababisha kila kitu kinaenda vibaya kwenye kijiji chetu. Sasa basi, mimi namshukuru sana mgeni aliyekuja kwenye hiki kijiji, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nikishindwa kuishukuru familia ya Bwana Zumba pamoja na mke wake kwa kujitoa kimasomaso kumficha ule mgeni ambaye tungemkuta kwa wakati ule, inawezekana angekuwa saizi hayupo hai. Zumba, Mama Kijacho, mbarikiwe sana na mizimu ya kijiji cha Ikombe. Lakini pia tunamshukuru sana marehemu mke wa Bantu, alijitoa uhai wake kuokoa maisha ya kijiji cha Ikombe. Baada ya kusema hayo, nisiwe msemaji sana. Labda niwaambie tu kwamba kwa nini leo mnamuona Malkia yuko hapa. Tushukuru sana ujio wa mgeni wa kijiji, kwa sababu Malkia huenda angekaa miaka 100, karne moja pale ambapo alikuwa amehifadhiwa na watu wabaya, watu wa ndume hawa. Manake Malkia asingekuwepo tena kwenye kijiji cha Ikombe. Angekuwa ameshapoteza maisha na ndo angegeuka kuwa ndume mlisi wa ndume ambaye alikuwa anatusumbua kipindi hiki. Maana huwa wanabadilishana kila baada ya miaka 100. Lakini leo Malkia amekaa miaka ambayo haijatimia miaka 100. Hivyo ana changamoto ndogo ndogo tu ambazo mimi kama mtabibu wa kijiji cha Ikombe nitazimaliza na Malkia wenu atakuwa salama kabisa. Chief, nikisema niongee sitamaliza. Nina mengi ambayo wanakijiji hawayaoni kwa macho ya kawaida, ila kwa nguvu ambazo nilikabidhiwa na mizimu ya kijiji cha Ikombe nazijua. Mimi nadhani niishie hapa chief. Nashukuru sana.
Sawa. Bila shaka mmemsikiliza mtabibu wa kijiji cha Ikombe. Sasa natoa nafasi hii kwa kuweza kumsikiliza mke wangu. Ana machache ya kuweza kuongea na wanakijiji cha Ikombe kwa sababu ni muda mrefu sana hajaongea nanyi. Karibu Malkia.
Asante mume wangu. Asante mtabibu wa kijiji. Wanakijiji cha Ikombe, napenda kutoa shukurani zangu nyingi sana za dhati ya moyo wangu kwa jitihada kubwa zilizofanyika mpaka leo nimerejea hapa. Nina furaha sana kuwaona tena katika macho yangu. Wengi wenu mlikuwa wakubwa, mnanifahamu na mnanikumbuka. Lakini kati yenu wapo waliokuwa wadogo sana, hawakuwa wakinifahamu na mimi pia sikuwa nikiwafahamu. Lakini leo nina furaha kubwa sana kuwaona nyote mkiwa hapa. Nina furaha sana. Na nitoe pole kubwa sana na nyingi sana kwa wote mliopoteza wapendwa wenu. Najua mmepitia mengi, mmepitia majanga makubwa, lakini niwape moyo tu kwamba malkia wenu nimerudi kijijini. Debora nilimpokea kwa mikono yangu miwili kuwa mke mdogo wa mume wangu. Nilimpenda sana, naye pia anajua. Lakini Debora alinilipa mambo ambayo sikustahili kufanyiwa. Alinitenda vibaya sana. Nilimpenda sana, lakini alinilipa kwa mabaya. Lakini pia namshukuru kwa mabaya alionitendea. Namshukuru pia kwa kunilelea mwanangu Bantu. Namshukuru sana. Ningependa kusema kwamba kwa sababu nimerudi katika kijiji cha Ikombe, mimi nimechakwisha kumsamehe. Na hili wana Ikombe wote tusameheane. Tusamehe, tusahau yaliyopita, Lakini pia tuangalie maendeleo yetu ya kijiji hiki. Asanteni sana.
Ikombe. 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 Ikombe.
Eyo, boom, Director Vasco Shorts again. Bana, mimi niko mbele yenu tena kwa ajili ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa support yenu kubwa kubwa sana kwenye series yetu ya Ikombe. Bana, sijui ni namna gani niwashukuru, lakini naamini kwamba nyinyi ni kitu kikubwa sana kwetu, mmetusupport sana mpaka hapa tulipofikia. Mmetusupport kwenye kazi zetu nyingi nyingi sana, na kwenye Ikombe I say guys, mmetisha, mmetisha. Siwezi kutaja nchi moja moja kwa sababu karibia worldwide nchi zote duniani mmekuwa mkifuatilia Ikombe. Tunashukuru sana kwa support yenu ambayo tulianza pamoja mpaka tumemaliza pamoja. Bwana, sisi tunasema mwisho wa kazi moja ni mwanzo wa kazi nyingine. Yaani Ikombe kama imeisha leo, kazi nyingine inakuja siku mbili mbele kama kawaida yetu. Bwana, chuma kinachofuata. Tuliwaahidi wakati tunamaliza Malkia wa Kijiji kwamba baada ya Malkia wa Kijiji tunaleta kazi moja na nusu. Nadhani mmeuona moto wa Ikombe. Sasa nataka niwaambie kitu kingine. Baada ya Ikombe, hiyo inayokuja inaitwa Revolution. Bwana,
Noma sana. Wanakwambia hakuna lenye mwisho lisilo kuwa na mwanzo. Tuseme tumeanza pamoja na tumemaliza pamoja.
Yeah. Umesema mwisho hakuna lenye
Hakuna lenye mwanzo
Ngoja, ulianzia mbele, ulisema hakuna lenye
mwisho lisilo kuwa na mwanzo. Kwa hiyo ndugu zangu, mmetuzoea sana, lakini tunawapenda bure. Mmefanya kitu kikubwa sana kuweka komenti yako, kuview, kufanya mambo makubwa, kutufuatilia, kurusha library. Tumependa sana kitu ambacho mmekifanya. Tuseme tu hii ilikuwa ni kidogo sana ukubwa wa Director Vasco. Hiyo inayokuja tutapoteana sana.
Bwana chifu, MTN neno moja.
Bwana, kwanza kabisa nasema kauli mbiu yangu, kila kubwa ina kubwa yake. Ikombe ni kubwa, inakuja kubwa zaidi. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, ngojeni kitu kimoja kikali sana ambacho kinakuja mbele yetu. Kwa majina naitwa John John Chiwalo au Mr. JJ. Ukipenda kabisa unaweza ukaniita Makoti.
Ikombe! Ikombe!
Mambo vipi ndugu zangu? Mimi niliyeko mbele yenu hapa jamani, ninawashukuru sana kwa kusapoti kazi zetu. Mimi jamani, kwa majina naitwa Foinike Mwigaga. Mimi ni Malila ambaye nipo kwenye ndani ya Ikombe, ni binti chief jamani, nawapenda sana. Kitu kingine jamani, bila kusahau, mimi ndio yule gafa ambaye nahakikisha kwamba vitu vyote vimefika seti kwa wakati na tunafanya kitu kilicho bora. Ikombe ilikuwa noma, lakini hii inayokuja mtapoteana. Oya.
Ikombe.
Kwenye Ikombe bila kusahau mashabiki zangu, mitandao ya kijamii natumia Mbushi.
aka Mrs. Chami. Jamani, mkanifollow, mkanilike. Napenda sana.
Bana, kwa majina naitwa Kelvin Dekison Deidan. Bana. Bana, kwa majina mimi naitwa Kelvin Dekison Deidan. Watu wengi wanapenda kuniita Dedan au Deriki. Bana, Ikombe ilikuwa noma sana, au sio? Mimi nipende kupongeza sana kwa support yenu, mmetusupport kwa kiwango kikubwa sana. Mimi na mabrother wangu hapa Bantu.
Hajazoea accessories jamani, tupo Ikombe. Anakageuza.
Lakini cha kumalizia ni kwamba mitandao ya kijamii mimi napatikana kwa Dedan Actor, au sio? Utakuwa umetisha sana.
Yeah. Mimi hapa kwa majina kwa majina naitwa Ibrahim Kispin Yaule. Mimi kwenye hii Ikombe na Malkia wa Kijiji nimecheza kama Kisogo. Kisogo. Mimi ndo yule pale nalegea. Jamani legeni. Ndio hivyo. Kwenye mitandao ya kijamii jamani napatikana kama Kisogo Vicious, movie ya Ikombe mbele mbele, na next project nipo sana. Mashabiki zangu kama mnanipenda basi mnipende sana. Tupo pamoja daima, hatutoachana.
Mwacha na wewe ukiumalizaga.
Asante. Asante.
Wacha wenzako.
Haumalizagi.
Jamani, mimi kwanza kwa kuwa napenda kazi yangu sitotambulisha kwanza jina. Mimi ndo makeup artist wa Malkia wa Kijiji wa Ikombe. Ukiona Kishoka anakuja anatisha, basi ndo mimi hapa kazi yangu.
Umeshajitambulisha?
Lakini kwa majina anaitwa Kiraka, mitandao ya kijamii wananiita Rais wa Chunya. Na mimi hapa ndo nafanya hawa wote wanajichola hivi wanapendeza, Ikombe inapendeza safi. Bantu tutamuona episode iliyopita mmemuona amependeza na anatisha, kazi yangu hiyo. Asante sana viongozi wangu, asante sana director. Asante.
Simu ni ya kwangu.
Wewe hiyo mkate hiyo.
iPhone 17.
Hiyo mkate.
Mlinzi wa Bantu, Mangungu.
Mangongo mama.
Wewe hiyo nani mkate? Wewe ya simu mkate.
Bwana, nishikie simu kwanza.
Bwana, kwa majina naitwa Mangungu. Jina la kuzaliwa naitwa Noeli au Dino. Kingine kwenye hii filamu nimecheza kama mlinzi wa Bantu, vile vile ni mlinzi wa chifu. Kingine mashabiki wengi wanaamini mimi sina akili. Bwana,
Mimi mbele ya kamera sina akili kusema kweli. Yaani nachanganyikiwa, nakuwa zezeta kama mnavyoniona nikiwa na Bantu wangu. Akili naichetua.
Bantu wewe ukiwa na Bantu wa nani?
Na leo namkata shingo mimi. Namkata shingo.
Eyo yo.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana.
Eyo, mambo vipi? Eh bana, mambo poa. Napenda kuwashukuru ndugu mashabiki ambao mnatufuatilia katika series ya Ikombe. Eh bana, tulitoka na Malkia wa Kijiji, bado mkabaki kutusapoti. Tumekuja na Ikombe na bado mmeendelea kuonesha ushirikiano wenu. Eh bana, chaneli ni moja tu, ABT Film. ABT Film nakuletea mambo mazuri sana. Wanakwambia iliyokuja ilikuwa ni kubwa, ile inayokuja sasa hivi ni kubwa zaidi. Eh bwana, mimi ndo Light mwenyewe Tiger. Na
Eh bwana, eh bwana, tuna maneno mengi sana ya kuwashukuru, lakini tuseme hivi. Eh bwana, endelea kufuatilia ABT Film, usisahau kusubscribe kwenye alama ya kengele ili kujipatia vitu vingi zaidi. Hiyo inayokuja tutapoteana.
We mama mdogo naye mama mdogo wake mama, we mama mdogo naye mama mdogo wake mama. Hiya.
Naye mama mdogo wake mama. Mdogo naye mama mdogo wake mama. Mdogo naye mama mdogo wake mama.
Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana. Safi sana. Eh bwana, wapenzi watazamaji wa series yetu pendwa kabisa ya Ikombe. Eh bwana, ndo kwanza tumefika mwishoni, au sio? Lakini mwisho wa series hii ndo mwanzo wa series nyingine mpya. Wananiita Babylon Business Starboy Wezi Patrick Baisa, mganga wa ganga, mganga wa kwanza kutokea Sangati. Eh bwana, niko na wanangu kibao, tunawataarifu tu kwamba tunaifunga Ikombe, tunaifungua series nyingine. Eh bwana, wanataka kujua ni series gani? Oya, tuwaambie tusiwaambie?
Acha, utaua baba, utaua.
Au sio? Eh bwana, kama mnavyojua humu kulikuwa kuna watu mbalimbali, kulikuwa kuna wakina Dedan, wakina Bantu, wakina Zumba. Eh bwana, hatujui series nyingine inayofuata itakuwa inasemaje. Wewe umeniona mimi humu kama mganga, we never know. Anaweza akaja yule namba kama namba mnayemjua au mtu mwingine kabisa ambaye hamumjui. Lakini cha msingi ni kwamba stay tuned kwenye Ikombe Film, stay tuned kwenye ABT Film uweze kuyafuatilia mengi. Make sure kama hujasubscribe, gusa hapo alama ya kusubscribe ili uweze kuwa familia, au sio? Eh bwana, mimi sina mengi. Lakini pia ikilala moja.
Ikisimama moja,
Eh bwana, namba kama namba.
Tunamaanisha kwamba ile ikisimama moja, ikiaa moja, lula, yani maelezo
Maelekezo yamenyoka hivi. Maelekezo ni lula.
Yani ni namba moja.
Yo bana, kwanza kabisa tunawashukuru mashabiki zetu kwa wale ambao tumeanza nao kwanza mwanzo wa series yetu ya Ikombe mpaka tunafika tamati, au sio? Kutoka ni Malikia kule mmetusupport na hamjawahi kututupa. Sisi ndo wale wanakijiji ambao tumefanya wewe ununue bando na uingie mjini YouTube kuangalia kile ambacho unakipenda. E bwana, mimi nakopo naitwaga Nafta, yuko ni movie kali kabisa Ikombe. Au nifanye kusema jambo gani lile? Mie bwana, nyewe fanza kunkosha sana mie. Jamani, tunawapenda sana.